Ni Ijumaa bwana director, unasema watu hawajalala, wataka tulale vipi? Na ni Ijumaa tena mwisho wa mwezi. Mtazamaji, hii ni Kudzacha, karibu katika awamu ya mduara wa Maliwaza ambapo tunaketi kitako kwenye mduara kuweza kujadili masuala mawili matatu kuhusiana na jamii. Asubuhi ya leo kama ilivyoada kwenye mduara wameweka register, wametik wote. Maliwaza yuko ndani, Rashid Mwamkondo yuko ndani, Kamche yuko ndani, Khadija Rajab naona anachelewa chelewa, labda ni kile kimvua ambacho kimenyesha asubuhi ya leo. By the way, hiyo mvua iko afani eh? Alafu ikosei inyeshe pale saa 10:10 wakati ambapo mnaondoka kazini. Wee, juzi nilitota kutota, yani leo nilitegemea nitakuwa na mafua kama yale ya Kamche, lakini Mungu ni nani? Labda niweze kuwatambulisha wale ambao hatujaona asubuhi ya leo. Mama, shikamoo.
Baba, ujambo?
Sina neno, nashukuru mamangu. Nilikuwa nakutarajia leo usije.
Naona
Unajua mama, kukinyesha wapi na kulala.
nani alikwambia? Napenda kulala.
Kwa hivyo ulivyochelewa tunajua mama ndio tufungulia studioni.
Unaambiwa
Yaani 6 mama huwa ashaamka. Ndio maana mnaambiwa vijana kuwa ange kabisa, manake kama mama Maliwaza anaweza kuja studioni saa 12 asubuhi, alafu Kamche anakuja 6:15. Unaona? Hapo ndio tunasema vijana kidogo. Kuna pale mnaanguka mtihani, ndio unaona kwamba wazee wanasema kwamba hamjaiva vizuri. Kamche, take notes. Rashid Mwamkondo, umeamkaje mzima?
Niko chonjo alhamdulillah, nashukuru. Kama ulivyosema kijimvua kidogo ulikuwa cha sumbua sumbua, lakini mi huwa kinipigi chenga. Unajua mi huweka alarm. Sasa ile alarm ikishalia tu hivi, huwa niko chonjo. Nikakumbuka kisa kimoja, mwanamke mmoja alipigana na mumewe. Nini? Huyu alarm anayekupigia kila siku saa 11 nataka nimjue ni nani. Lakini mimi nashukuru niko sawa, niko chonjo.
Ehe.
Nadhani mtazamaji atapata mengi kwenye mjadala ama mduara wa mali.
Mduara wa Mali. Alafu huyo fundi aliyekutengezea hiyo suti mwambie ako chonjo kabisa. Yaani hajapigwa chenga na weather.
Oh. Yaitwa suti eh? Ala.
Yaitwaje hiyo outfit?
Suti.
Yaitwa suti? Kwenda huko. Mtazamaji, umefika ule wakati ambapo tunazungumzia swala moja ambalo ni swala ambayo watu wachukulia mzaha mzaha, hususan pale ambapo tunazungumzia watu ambao wametuzidi umri.
kaunda suti.
Mfano, Mama Maliwaza kaniudhi asubuhi ya leo, na mkosoaje kiheshima ili aweze kujua amenikosea na aweze kurekebisha. Maanake ukweli usemwe, saa zingine watu ambao wametuzidi umri huenda wakatuudhi ama kutusinya ama kutukwaza zaidi ya wale ambao ni umri wetu. Unajua mtu kama Kamche nitamwambia cha upumbavu bwana. Sipendi ujinga. Lakini pale ambapo inakuwa ni mtu ambaye amekuzidi umri, mfano Mama Maliwaza akinizidi umri, nitamkosoa vipi nikihakikisha kwamba nimeiweka ile heshima yake kwamba yeye ni mamangu, lakini aweze kujua kwamba ameweza kunikera katika njia moja ama ni nyingine na aweze kujirekebisha. Maanake ukweli usemwe ni kwamba hujafa hujaumbika. Kuna matatizo mengi na kuna vitu vingi ambavyo utafanya, zingine zikiwa si sawa, lakini ni muhimu tuweze kukosoana. Moja kwa moja naenda kwa Kamche. Mama Maliwaza amekusinya, wamfanyia nini? Ushasema tu utamkatia simu. Kama ni kwa simu akikudhi, end call.
Wampa bunga moja shoa yake bwana, kwani kuna nini? Kuna nini? Umweleza, umwambia wewe na utu uzima wako uncheza ovyo leo. Mwambie tu peupe. Lakini na wewe uwe tayari kuzabwa makofi. Maanake mtu kama mamangu ukishamwambia hivyo, makofi moja kwa moja, yani wajikuta mkaa pembeni waomba msamaha kwanza, alafu ndo urudi useme ehe, ulikuwa unasema nini vile. Lakini kaza ni tatizo kweli, kwanza kwetu sisi wadogo, wengine wetu tuzoea tu alafu baadaye washtukia action nasema makosa. Sasa sijui kama mama Maliwaza atatuelezaje, manake wengi wetu kitambo ushtukie kwamba unsema umemjibu vibaya ama unchukua hatua ambazo hazifai. Wanasema tayari ushamwaga maji, yashamwagika hayo na hayazoleki. Lakini pengine asubuhi ya leo kama mama Maliwaza atatuelezea, lakini wengi wetu twapayukwa tu tayari. Umenikosea kwanza, maana siwezi kukupiga kazi, unajua siwezi kuku, yani siwezi kuku.
Hawanifika wapi? Unajua wewe kidogo ni
Alafu mimi wajua, jameni, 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 hata kama
Tuambiane ukweli, kimo ulinyimwa dadangu. Sasa
kimo lenyimo, lakini kazo kama nina tactics zangu mwenyewe najua mali kama ninataka nikuwa najua mwenyewe vile nitakavyofanya mimi mwenyewe. Hata kama kimo sina, lakini ninao uwezo.
Kimeiweza.
Lakini sasa kwa sababu wengi wetu hatuna urahisi wa kusema nitakupiga, nitakuuza makofi ama nitakufanyia hivi kama vile wazazi wanavyofanya, basi wakuta wengi wetu tayari Payukwa tu tayari twasema neno lolote tu bora, kwa sababu una hasira na nkukosea, payuka tu. Sasa sijui kama tutaambiwaje asubuhi ya leo.
Wengine wetu tuna mkono wa rais. Kitambo nakwambia nitakugota, nishakugota. Labda nimshirikishe Rashid Mwamkondo pale ambapo Mama Maliwaza amekuudhi. Unajua Rashid ana hekima nyingi tu. Waweza kutolea fumbo hapo kumbe amekutukana. Utamkosoa vipi mtu ambaye amekuzidi umri? Labda amesema ama ametamka neno ambalo limekuudhi, ama mmetofautiana labda kikazi. Maanake pia katika hali halisia ni kwamba hapa kazini pia tunafanya kazi na watu ambao wametuzidi umri. Kwa hivyo utamkosoa vipi bila yeye kuhisi kwamba umemkosea heshima?
Ni swala zuri Kadzo na mtazamaji, na ni swala ambalo lipo na lazima tuweze kulikemea na tuweze kulizungumzia. Unajua siku zote Waswahili wasema kwamba mtu mzima ni dawa, na upande mwingine pia kuna wale watu wazima ambao tunasema kwamba ni watu wazima ovyo. Lakini mtazamaji, pewa kila kitu katika maisha, lakini ukinyimwa hekima basi umenyimwa kila kitu. Kuwa tajiri, kuwa na mke mzuri, kuwa na mume mzuri, kuwa na mali, lakini Mwenyezi Mungu akikunyima hekima amekunyima kila kitu. Ndiyo, hakuna siku lisikio litaweza kupita kichwa. Sisi ni watoto, kuna wazazi wametuzaa, kwa hiyo hakuna kitu tunaweza wafundisha. Lakini katika maisha ya kileo utakuta kwamba sisi vijana wadogo tuna tabia mbaya kwamba mtu mkubwa amekukosea, wazungumza naye sawa kwa sawa, kambe umemzaa. Hili ni makosa. Ndiyo, hakuna mwanadamu ambaye yuko amenyooka hivi, sote tuna mapungufu yetu, lakini kuna hekima waweza kuitumia. Nitatoa kisa kimoja. Kuna siku watoto wawili wadogo waliingia ndani ya msikiti, na walipoingia ndani ya msikiti wakapata kwamba kuna kutawadha, sawa, unaosha mkono ili uende kuswali. Sasa wakapata mzee mmoja hatawadhi vizuri, yani haoshi mikono vizuri kwenda kusali. Wale watoto na hekima zao wakajua huyu mzee ankosea. Wakafanya nini? Hawakwenda kumwambia wewe mzee bana, watu wafanye hivi. Walikwenda wakakaa katikati ya yule mzee, mmoja huku mmoja huku. Wakamuuliza mzee, tafadhali tuombe utuangalie, je, mimi nitatawadha sawa na mimi nitatawadha sawa? Ule mzee akawaangalia wale watoto kihekima, mzee akaona mimi ndo nimekosa, akasemaje? Mimi jamani ndo mmekosea, nyinyi mko sawa. Kwa hiyo katika muktadha wa swala hili, Maliwaza amenikosea, ni mtu mzima. Kuna vitu viwili, kimya ni jawabu tosha. Mimi nitakaponyamaza, Maliwaza kama ni muungwana atajua huyu kijana nimemkwaza, wacha nizunguke nyuma, mwanangu samahani, nilifanya hivi, nimekuona sura yako, nimekuona umenyamaza, lakini hukuridhia. Lakini si sawa kwamba amenikosea basi moja kwa moja mimi nimshambulie. Ama pengine nimpe time, baadaye mwambie mama, unajua jana kuna kitu ulikifanya mimi sikukipendezea mamangu. Na toni iwe nzuri, si tu kama ile kamche wa amka tu, we mama unikosea bana, leo sikuchukulii uba, vitu kama hivyo.
Ampa shua yake naye, ampa shua yake bana.
Kwa hivyo kwanza ni kimya pale ambapo unahisi kwamba nimekasirika na labda tahamaki zimenipanda. Kwa hivyo ninyamaze kidogo, nizuie. Alafu baadaye wakati pressure imeshuka kidogo, unajua pia mama na pressure, ukiruka naye aruke kutakuwa ni shida tabu. Kwa hivyo ikishuka na unashuka. Nataka nimpe mama fursa ya mwisho kabisa kuweza kujibu, manake kama tulivyosema leo tutafanya adabu, tunaenda na hierarchy. Tumeanza na mchanga kabisa. Haya, naona Khadija Rajab tunakupata kwa mtandao wa Zoom. Hadija, shukrani sana kwa kuungana nasi asubuhi ya leo. Tukizungumzia swala zima la kumkosoa mtu ambaye amekuzidi umri. Pale ambapo Mama Maliwaza ameniudhi, ama pale ambapo amefanya kitu ambacho sikufurahishwa nacho. Rashid amesema kwanza kabisa yeye mbinu zake mbili ni kwanza atanyamaza, ajitenge tu, wewe umuone yuko baridi baridi, umwelewe anguna kwa nini, yani umwelewe mienendo yake ni gani. Alafu akishatulia basi ataweza kumfuata na katika sauti nyororo nyembamba aweze kumjulisha mama kwamba jana ulinikosea na si vizuri ulivyonifanya mama, we ni mama, mimi ndo mtoto, havi ndakalaje. Ndivyo alivyosema Rashid. Kwa hivyo sijui kauli yako Hadija itakuwa ni ipi?
Habari zenu kwanza.
Salama.
Bila shaka mawingu mawingu nadhani kila sehemu, hata Mombasa mawingu tele, rasharasha kidogo. Naam, turudi kwa mjadala. Mimi kwa ninavyoelewa kuwa unapokosewa na mtu mzima ambaye amekuzidi umri, awe ni kakaako, awe ni mama yako, awe ni mjombako, njia sahihi usilaze yale makosa.
Umekosewa, tafuta sehemu, muite tu kando, muwe mko nyinyi wawili, kwa sababu the more unakaa na lile jambo linakuuma, una create stress ndani yako, na huenda ikakuharibia mipangilio ya kazi zako, ikakuletea stress kwa nyumba yako, ukapeleka zile stress nyumbani kwako, ambapo madhara yatakuwa ni makubwa zaidi. Ni bora akishamaliza kuyazungumza yale amezungumza ama yale ameyafanya, umuite kando, alafu maswali ambayo pengine ama maswali ambayo maelezo utakuwa nayo yawe ya communication iwe ya hisia, yaani kama vile unamuuliza, je, unaweza ukahisi vipi mtu fulani akikukosoa mbele za watu, wewe kama wewe utahisi vipi? Atakueleza anavyohisi, alafu na wewe utamwambia baada ya hapo ashajieleza, mwambie hivyo ndivyo ninavyohisi uliponikosoa pale mbele za watu, kwa hivyo nimeumia kwa ukweli, na nilikuwa nahisi pia sio vizuri nikae na machungu ndani ya moyo, nikaona nikueleze. Kwa hivyo njia za busara ni kuwa uzungumze na hisia, usizungumze na mihemko, emotions. Ukimwita kando, jaribu ku cool down, alafu umwelezee maswali yenyewe yawe yapo wazi na uanze kwanza na kuzungumza kupitia kwa hisia. Unapotaja hisia wakati mnazungumza, basi na yeye hisia zake zinakache, mnakuwa sasa mna communicate katika level moja. Naam.
Wacha nimshirikishe. Pale ambapo unanikosea unaniomba vipi msamaha? Maana mama umenikosea mara nyingi bedhe na sijai kusikia ukiniambia pole. Leo nimeona nikumulike kwa TV. Mama umenikosea by the way, nimekumbuka. Nakumbuka sijui kama mwaka jana ama mwaka juzi. Sasa tatizo na watu kama mimi kwamba hata twasahau tulikosewa. Lakini mama, pale ambapo mtu anamkosea mkubwa wake, unafaa kumwomba msamaha, unafaa kumkosoa kivipi?
Unajua Kadzo, kuomba msamaha inategemea jambo la kwanza, inategemea utalitoa na njia gani, na unaweza muomba msamaha mtu bila kumuita kando, kwa kujua utatumia hekima gani, na pale pale ataelewa amekosa, na kama mtakuwa karibu atakwambia pia mimi niliteleza, naomba msamaha.
Naam.
Na mara nyingi unatakana unapokuwa pahali tunazungumza kama sisi faragani hivi, tuko wengi, tunapozungumza na kupitana kupishana, unatakana kila ukimaliza jambo lile umesema useme, ama kama hivi sisi tunawazungumzia walio nje wanaotutizama, unawaambia yale mimi nimesema kama yamekukwaza, tunaomba msamaha, na kama unayaona yanapendeza, zidi kuangalia na ututumie jumbe za kutuonesha tumekufanyia kitu kizuri.
Naam.
Mara nyingi sisi Waafrika tuseme, kuomba mtu msamaha huwa jambo ligumu sana. Huwa ligumu kwa sababu kila mtu anaona ana right ya kuwa vile alivyo. Ndio unaona saa ingine mtu anakukosoa kwa menendo yake ama tabia yake, unamwachilia vile vile, na ambapo we mzuri umevumilia, atakwenda kumwambia mwingine liwe ni kubwa, akushtaki kwa sababu ana haki ya yeye kukushtaki kwa sababu umemkosea, ana haki. Ama yawe makubwa, hata kama mlikuwa ni watu mtakuja kustiriana ama kuzikana ama saa shida kwa pamoja, mnaona mnakwepana mpaka watu wanakuuliza, nyinyi hufanya kazi na fulani, na mbona umetokewa na kifo hajafika? Unaona, kwa sababu kuna pahali ulimpita na yeye, kwa sababu labda aliona kukwambia zaidi ama akikueleza zaidi atazidi kukuudhi, kwa hivyo amekuachilia. Kwa hivyo kuomba msamaha inatakana na njia yenye hikima, njia ya kuiangalia, njia ya vile utazungumza. Na ukiona ambalo jambo limekuudhi sana, na uangalie huu ni mtoto mdogo, pia wadogo wanakosewa, sio wakubwa peke yake wanakosewa, pia wadogo wanakosewa.
Tafuta mtu ule unaona ana uhusiano bora na yeye, wanazungumza na yeye, wanaelewana, unamuita, ambia mimi nilimkosea ule mtoto, naomba kwa niaba yangu ukamwambie nilimkosea, kwa hivyo naomba msamaha kwake.
Ah, mama umenikosea wewe alafu nitumie mtu.
Na
Ni uje uniombe msamaha mimi mwenyewe.
ni sana tena ni muhimu, ndio nikakwambia sisi kuambia mtu pole tunaona ni utumwa, lakini kuambia mtu
Utumwa gani mama, ilhali wewe ndo umenichokoza, yaani umemvuruga nyuki alafu una tabu kumeza yale
Manake pia
si
matamba.
mtu mzima
Manake
kuvuruga, si
akikosea mtoto mdogo, mi nafikiri pia yeye ana haki ama ni sawa pia naye
ana haki yake na ana right yake pia ya kupewa ile nafasi ya kujisikia nimekosa. Kwa hivyo yeye pia utakuwa umemfundisha. Wakati mwingine ajue akitamka kitu kama kile hatakuwa anakosea na atakuwa anakosea wengi. Kwa hivyo utamtuma mtu na aumba kazo, usiseme ati kumwambia mtu pole uwezi wala huwezi, ni ujeuri ule sasa.
zuia hapo mama. Hujanielewa mama? Mimi nasemaje, wewe kama mtu mzima ulionikosea mimi, yani mtu mzima wewe ukanikosea mimi mdogo, alafu uende ukamtafute Kamche rika langu eti umwambie niambie ulinikosea wewe, watu mwana vipi? Sasa wewe unategemea vipi? Ngoja mama, wewe kama mtu mzima unategemea vipi kwamba mimi, maanake kuna mtu mimi nimemzidi umri, kwamba mimi nikimkosea nitaweza kumwomba yeye msamaha? Maanake unanifunza tabia mbaya, kwa kuwa mimi sasa nikikosewa na mdogo wangu sitaweza kukiri na kusema kwamba ndio najua jana nilikuudhi nikakukera, jamani pole kama nimekukosea, pole, najua nakosea, pole. Wewe wafanya kutumana, umenikudhi wewe alafu unamshirikisha mtu hata hayumo hata hajui ulinifanya nini.
Ni kweli. Unajua Kadzo, kuna mtu utamfata umweleze, iwe ni ugomvi mpaka mpigane. Wewe umemfata vizuri kumwambia mimi nilikukosea na kuomba msamaha, atakurudisha nyuma akwambie kwenu wewe ukisema saa hizo ukuwa umefikiria. Kwa hivyo itakuwa ni ugomvi. Una msamaha unakwenda kulingana na thamani ya mtu pia ule uliomkosea. Huyu mtu nikimwomba msamaha atajihisi vipi, ama atabeba huyo msamaha kwa njia gani? Kuna mwingine utamwambia na kuomba msamaha, mbie asanti basi tu. Sasa awe anakuwekea mpaka ambapo mkizungumza, wewe ukiwa pale ukizungumza, hati hata neno lake kwenye kama ni mkutano wala kwenye nini. Kwa hivyo jambo lizuri la kufanya mweleane, wamtumia mtu kama ule. Sisi sote hatujaumbwa sawa na sote hatujalewa malezi yaliyo sawa, tuko na malezi tofauti.
Naam.
Mwingine alilewa akaambiwa jeuri jeuri, mwingine aliambiwa hata ukiudhiwa mtu awe na kosa muombe msamaha, na yeye pia atajirekebisha tu kwa ile umemwomba msamaha. Na msamaha ni kitu muhimu sana kwa nini yetu, dini yetu. Unapomuomba mtu msamaha, Mwenyezi Mungu pia anakupenda, kwa sababu sisi tumeumbwa na Mungu. Tizama hiyo, ametupa kila kitu bure, hewa bure, na kila leo tunamkosea. Tunamkosea tena, ambapo mtu kama ule imeshinda ule mtu mzima ambaye umesema amekukosea, anakupa, anakulisha, anakuvisha, anakulaza mahali pema, na unamkosea, na ambapo unapiga goti kumwomba msamaha. Kwa hivyo msamaha ni kulingana. Mimi na nitamkosea Rashid, Rashid huwa mkali, Rashid hamaki zake ziko juu. Nitafanyaje turudishe uhusiano wa Rashid na mimi uwe vizuri, aone sikutarajia kumkosea kwa kupenda wala kwa kutaka, huwa ni bahati mbaya. Utamtafuta mtu umtume. Rashid naye akiona amepokea, atajua ule mama kweli ameona mimi ni mdogo, na akaona kuja kuniomba msamaha, labda ameona atajiona yuko chini, ama ameona akija kuniomba msamaha sitamkubalia. Rashid mwenyewe aje anaambie, mama, nimepata ujumbe wako, nimesikia mama, na kama pia mimi ndikukosea nisamehe pia mwanangu. Pale ndio mnarudi kwa mko pamoja, mnasameana.
Sasa shida mama.
Kuna hoja moja Kadzo ulimchachawiza mama, na mimi pia nakubaliana kutofautiana naye kwamba tumekosana na wewe Kadzo, sawa?
Naam. Kweli.
Hakuhitajiki kutumiwa third party kuja kusolve.
kuja
Ni mimi na yeye ndo tumekosana. Kwa hiyo kiungwana ndo pale mtazamaji nikasema kwamba ninapomkosea Kamche na ni baini kabisa kwamba huyu Kamche mimi nimemkosea, ni mimi kiungwana na kiutu uzima, guu mosi guu pili. Kamche jana bana nilikwambia kidogo ile nyusi haikukaa vizuri, ukasikia vibaya, lakini sikukwambia vile kwa Kukusudia, lakini ati sasa nimtumie Mato Njeru, nimwambie Mato, nenda kamwambie Kamche Mwamkondo jana alifanya kadhaa kadhaa. Itakuwa sasa unataka pia watu wengine wajue kinachoendelea. Kwa hiyo kiufupi, mimi sikubaliani na mama kwamba ati nimekosana na mtu nitumie mtu ende akamwambie turekebishane. Ni mimi na wewe tukae chini tusuluhishe.
Mi nafikiri
Ni kweli Rashid.
Ngoja tusikie nani
Kadzo, ngoja nikukatie kauli
Ngoja naye Rashid, nampa
Kamche.
kidogo mama.
Rashid anielewe na yeye vile mimi nilimaanisha. Kuna watu wanakwaruzana na msamaha ukakosa kufanya kazi. Tuangalieni, kuna watu tofauti na sote tumeumbwa kwa maumbo tofauti na roho zetu ziko tofauti. Kuna mtu utamkosea umwambie naomba msamaha, aitikie na hajakusamea, na kuna mtu utamwomba msamaha kulingana na desturi ya kujiona, mimi huyu nikimwambia atapanda, huyu mimi nikimwambia eza nrudishia matusi. Kwa sababu angalia kizazi cha sasa, mtoto anaweza kumwagia maji ukipita na unamwambia mbona umenimwagia maji? Si wewe umepita, ulikuwa unataka nimwagie maji hapa. Pale hakuna kitu umesuluhisha.
Vile wamshika shavu mama.
Ndio, ngoja nikwambie, ndio kabla hujamshika chavu kupanua huu msamaha uwe mzuri, utamfata mamake ule mtoto.
Wapita lakini ategemea ni mtoto wa nani. Kama ni mtoto wa jirani mweza tukanana hapo kazi.
Sasa ndio nikakwambia pale Rashidi, mtoto kakosa, nimemkanya, akanrudishia bado makosa.
Naam, nimekupata mama.
Kwa hivyo
Naam.
Mimi nataka nimkukate kauli kidogo mama Paul, lakini nafikiri alichomaanisha mama pengine ile ya kwenda kama ni kwa third party.
unaona
Sana sana naona yaweza chezea pale kwa kama mimi ni mdogo na nimekosewa na mkubwa hivi, iwe pengine ni shangazi ama pengine ni mamdogo, na pengine naona amenikosea na siwezi mjibu na nasikia nimekasirika na pia siwezi mfata. Yani nafikiri pale naweza enda pengine kama ni kwa shangazi mwingine ama pia kwa mamangu ama pia kwa mamdogo mwingine nimwambie vile alivyonifanyia mamdogo mtu fulani, mimi sikufurahia. Tafadhali sikuweza kumjibu pale, lakini amenikosea. Mimi nasikia amenikosea vibaya sana, na ningemjibu pengine tungetukana, lakini nakuomba kwa niaba yangu nenda kazungumze naye, mwambie mimi sitaweka kinyongo naye, lakini ameniudhi na pengine wakati mwingine asinifanyie hivyo.
hapo ungepanda.
Nafikiri
Oh, kwa
Sasa utu
hapo basi kama
nini kwenda kumwambia?
uzima hapo uko wapi?
tuweza sema hiyo third party inaweza ingia.
Rashidi si anaogopa.
Huo utu uzima uko wapi?
Aha.
Kamche amekuja vizuri sana, sio kumwogopa, ni kuangalia Rashidi.
Aha. Aha.
Hapa sote tuko hatuna pressure zinafanana. Kuna mwingine sahii ataweza anakwaa, unamwambia kwa nini umefanya hivyo, umefanya makosa, anawacha hata kazi na anatoka anakwenda.
Naam.
Wenye kusoma degree zao na ule ni mkubwa wake uko pale, kwa sababu limemkwaza kupita temperature yake, na anaona nikikaa hapa tukijibishana anamka anakwenda. Sasa hapo
Na mama, ningependa kumshirikisha Hadija, maanake namsikia anacheka sana kwenye mtandao wa Zoom hapa. Hadija, mimi ukinizungumzia uniambie kwamba Kadzo nahitaji uwe mtu mzima. Nachomaanisha kwamba Kadzo ni mtu mzima ni kwamba ninaweza kuketi na Mama Maliwaza pale ambapo tunatofautiana na kuweza kutoka kwenye mazungumzo na kauli moja. Hii leo uniambie mimi ni mtu mane Rashid eti ndo ana hakima zaidi, nitapambana na Maliwaza mimi hapa mwenyewe. Kipande kipande kishuke kishuke.
sasa
Maana huo ndo utu uzima. Kwa hivyo ukisema kwamba
Kwamba unamuingiza mtu mwingine, inamaanisha moja, hujakomaa wewe kama mtu mzima, ama yule mtu mzima mwingine ni mtu mzima ovyo. Kwa hivyo ni nyinyi wawili mjue, mmoja ni ovyo, mwingine sasa ngoja, Hadija hajazungumza, mbona mnahoji?
Yaweza kuwa pia nyote ni wale watu wa hasira. Haya, Hadija.
Lakini haya, Hadija, tende kazi.
Kwa kweli kosa, unapokuwa umekosewa, the right person kumuuliza au kumfuata ni yule aliyekukosea. Unapotumana ina maana wewe haujajiamini wala hauamini kama umekosewa. Hata kama heshima ziko na kama zingekuwepo, basi yule ambaye alikukosea kama binadamu akikaa chini angehisi kuwa kile kipande cha maneno pale nilizungumza, lakini nadhani sikuwa sawa. Akakutafuta yeye, akakuomba msamaha, lakini yeye alifeel ni sawa. Kwa hivyo wewe ndio umeumia, lazima wewe ukamfuate yule directly, usitumie mtu, maana hata weza kwenda umetuma mtu yule akakwambia mwambie aje mwenyewe, si wewe uliyenikosea. Kwa nini kama yeye amenikosea, anajua amenikosea, kwa nini hakuja mwenyewe? Ukienda we mtumwa utarudishwa.
Naam.
Umwambie mimi aliyenikosea ni fulani, naomba aje mwenyewe. Waona bado munarudi pale pale kwa kuwa lazima mu meet face to face. Munayakuza, pengine ni maneno ya siri. Huyu mtu mumemtuma hakuwepo katika yale mazungumzo, ina maana yale mazungumzo yameingia tena mtu mwingine, Na yakaingia tena na mtu mwingine, yatasambaa na yatakuwa. Hiyo ni kukuza maneno, ambapo ni kitu kidogo tu kingefaa kizungumziwe. Ni kweli tunatofautiana kifikra kulingana na malezi, lakini kama ni kuzaliwa, sote tumezaliwa vizuri na vyema, akili yetu ikiwa vizuri kabisa na hisia zetu zikiwa sawa, lakini mazingira na jamii imetubadilisha kulingana na vile ambavyo kulingana na vile ambavyo umekuwa ama umekuzwa.
Naam.
Pale nyumbani, kama mamako anaweza akasema sioni shilingi 50 yangu, sijui iko wapi, akatafuta akakosa, pengine amemisplace yeye, akamwadhibu mtoto. Baadaye anakuja anaipata ile 50, ah, kumbe ilikuwa hapa, na mtoto amesikia kabisa unasema ilikuwa sehemu, ni wewe ndio ulikuwa na makosa. Alafu ukose kukaa chini umwambie samahani mwanangu, nilikuwa accuse wrongly na nikakuadhibu, na kuomba unisamehe, maanake binadamu hukoseana. Kama mimi na wewe waweza kunikosea na mimi naweza kukukosea vile vile, tunavyo sisi binadamu kumkosea Mwenyezi Mungu alafu tunamuomba msamaha. Kwa hivyo ukikuza mwanao katika desturi hiyo, lazima aombe msamaha, awe mtu mzima awe mdogo, na atakuwa amejifunza kitu kwako, na yeye pia anapowakosea atakuwa anaweza kuwaomba msamaha kutokana na vile anavyoona mama afanya.
Naam.
Lakini kama wewe umemwadhibu na umemwacha hivi hivi, ina maana hiyo ni unfinished business.
Shukran sana.
Hizo hasira zinakuwa na kesho kunatokea lingine yanakuwa, ndio naona baina ya watu, ya wazazi na watoto. Na vile vile tunavyokuwa wakubwa, tunakuwa tunajiona sisi hatuwezi tukaomba msamaha wadogo zetu, na ndivyo hivyo familia nyingi zilivunjika na zikaharibika.
Haya, naomba nikukatize Khadija, maanake nafahamishwa kwamba lazima tuingie madukani kwa sasa hivi. Mtazamaji, wacha.
Tukirejea tutakuwa tunamalizana ama tunamalizia kauli hiyo ya Khadija na Kamche, alafu tuite wikendi. Samahani lakini Khadija nakukatiza. Sibaduke, hii ni Kudzacha.
Khadija ameelewa, Khadija ni mtu mzima.
Naam. Shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, na kama ilivyo ada mtazamaji, kila siku letu ni kutoa taka la mashikio. Bi Khadija Rajab, mshauri wetu wa masuala ya kijamii kutoka County 001, ameweza kutujuza kitu cha muhimu sana, akisema kwamba saa zingine pale ambapo unaona kwamba unasuluhisha, huenda kwamba unasambaza moto katika msitu, wewe unaona kwamba wafanya utu uzima, kumbe hata ndo mambo yanakuwa ni tofauti. Kipitia pitia baadhi ya jumbe, Stara Zimba kutoka County 002 nasema kwamba unanipata katika njia shwari kabisa na kwamba mimi ni mtu mzima. But of course mimi mtu mzima, yanionaje? Naona
Amesema kazi, ati amesema wewe ni mtu mzima.
mimi nakuaga na utu uzima. Yaani mimi nikikosea mtu huwa niko chap chap kwamba msamaha tusonge.
Amumjui nyinyi, niulizeni mimi, amumjui.
Lakini mimi sijawahi kukosea Kamche. Mbona una force issues?
Ah, nimekuona mahali.
Umeniona wapi? Twitter? By the way, Twitter ni kwa @Kadzo Mungela. Haya, nikenge.
Wataka niaweke paruanja hapa.
Si ndo mambo yako wewe, kwani wewe una siri wewe? Naam.
Naam.
Unapomtuma mtu kuja kuletea ujumbe, ataongeza, hautofika vile ameutuma, na huweza ukaleta ugomvi zaidi.
Tena
Tena ukosee umwambie mtu kama huyu hapa huyu Kamche sharibu. Haya, Ongweno namuona kwamba yeye anasema kwamba anakubaliana na Maliwaza kwamba atachukua yake. Vincent Ogutu na kuona Mary anasema unamwambia tu ina low tone, una make sure hiyo point ameipata kisawasawa, ndo tuzima. Alex Mauti anasema kwamba niko tuned Kabati na kuona wasema watizama kutoka Kabati, alafu umeniandikia orodha kubwa ya watu kuwasalimia. Jamani, kazi inakuwa ngumu. Constable Simiyu anasema I call for a meeting to resolve. Sasa huo ndo umbea anaozungumzia Hadija Raj. Kuna mwingine anasema kutoka county 003 Kaloleni, Kibonjoni yuko ndani. Alafu kuna mtu anasema kwamba Sam Odhiambo ndiye atakuwa mbunge wake mwaka huu mwezi wa Agosti. Basi tutamtakia kila laheri na natumai kwamba wewe utakuwa ushachukua ile kura yako, si kusema tu na hauna kura. Waweru wa keyboard anasema kwamba mimi nitamwambia kwamba amenikwaza, aishi akijua, badala ninyamaze iniumize mimi. Anasema kwamba Naivasha Mirera wanatizama. Shukran sana mtazamaji. Kwa hivyo nampisha mwenzangu Kamche. Kamche, ulikuwa na kauli, ulikuwa unazungumzia Hadija.
Nilikuwa na kauli Hadija pale amesema mimi nilikuwa nimesema kwamba kama wewe mtu mzima amekukosea, kama wewe waona mtu amekukosea na ilhali hauwezi kumwambia kama amekukosea, pengine maanake kuna watu wana hasira. Mtu kama mimi Kadzo, mimi ni mambo ni mawili. Ukiona nimenyamaza, shukuru Mungu. Manake naweza payukwa hapo niseme la kusema, kisha naambiwa oh, Kamche hana adabu, oh, Kamche hana adabu. Sasa mimi najiweka kwa wale ambao wako kwa fungu langu, sisi ambao tunajijua kazi yetu ni tayari ushamaliza na ushalisema na ushamaliza na ushaondoka. Utakuja jua baadaye kwamba wewe wajua alikuwa amekukosea, lakini ulivyofanya hata ndo mkosea zaidi. Sasa yeye alikuwa akukosea, lakini wewe umemjibu, umeharibu mambo kabisa. Tafadhali ungenyamaza. Sasa pana mawili, mimi wanafanya hivi, mimi naweza kukujibu nikiona sina hasira, lakini kama nina hasira afadhali ninyamaze. Ndio pale nilikuwa naungana mkono na Mama Maliwaza, anasema afadhali ninyamaze, nende katafute mama wa kando pale, anti yangu, shangazi yangu, nimwambie mimi mtu fulani anikosea bana, lakini sikuteta, maanake ninajua nina hasira zangu na nimeona nikiyaongea nitaharibu kabisa, ndio mtaniambia Kamche hauna adabu, Kamche wewe umekosea hivi na hivi. Kwa hivyo nikiungana mkono na Mama Maliwaza, simaanishi ati ni lazima basi mtu aende kuomba ruhusa kwa mtu kwamba apeleke ujumbe, nendeni mkamweleze mtu fulani kwamba amenikosea. Hapana, wewe jiangalie, wewe mtu wa hasira, wewe mtu kwa ukianza kuongea waongea bila full stop, na huyu aliyekukosea ni nani wako sana, heshima zenu ziko vipi? Pili lingine ni huyu mtu anakukosea mara kwa mara, ama pengine ilikuwa ni mara ya kwanza. Nafikiri ilikuwa namaanisha hivyo nikisema. Na Hadija hapo utaungana mkono na mimi ukisema kwamba ni sawa mtu akienda kama unajijua una hasira ama kama unajijua ukianza kuongea wewe hunyamazi, basi utakubaliana na mimi Hadija kwamba ni sawa ukipitisha yale majukumu kwa yule mwingine useme mimi sitaongea, manake nikiongea hata mtaona kambe mimi ndo mbaya zaidi. Nendeni mkamwambie anikosea. Hadija pale mtu atakuwa amefanya makosa.
Lakini huja si mshenga wewe kwamba hata umetuma ukafanyiwe kitu. Sawa sawa. Unajua kama umemkosea mtu na unaogopa kumfesi yule mtu kumwambia kwamba amekukosea ama umemkosea, wewe mwenyewe una matatizo. Kwa sababu gani? Siku hizi tunajaribu vile tuwezavyo kuweza kukinga mambo mengine. Mimi na Mama Maliwaza tukikoseana, si mpaka Kamche ajue, kwa sababu sisi binadamu twajijua. Huenda Kamche akajua, akamwambia Fadhili, akamwambia Ben, akamwambia nani, alafu likasambaa utadhani ni sokoni. Kwa hiyo kuavoid vitu kama hivi ni nyinyi wenyewe. Na mimi siku zote husema kwamba binadamu hayuko kamili. Binadamu hayuko kamili.
Binadamu hayuko kamili, ni sawa, lakini wewe unajua Mwamkondo, shida unayoifanya hapa ni kwamba unasema uende uambie watu. Hauendi kuambia watu, hauendi kuambia watu, hauendi kutangazia watu.
Ni kweli, ni kweli Kamche.
Mama watafuta mtu. Kama mimi nimekosewa na shangazi yangu, pana mama mdogo pale, pana mama mkubwa pale kando, mamangu pia yuko. Si ataenda kuwatangazia wote. Namfuata kama mama hivi, nimwambia mama vile alivyonifanyia shangazi mimi sijafurahia na sikutaka kupayuka, sikutaka kuanza kuzungumza naye pale. Kwa hivyo wewe chukua wakati wako, kamueleze kwamba huyu amenifanyia vibaya na kwamba wakati mwingine asinifanyie hivyo. Hadija, sijui kama wanisikia.
Sio njia sahihi. Utamwambia pengine mamako ama mamako mkubwa, pengine aende akazungumze naye.
Tena
Haujui kuwa naye Alikuwa anasubiri yale macho yake ayamalize, ama ana mambo unfinished business zake azilete pale. Kwa hivyo atatumia, unaweza kumwambia hata kama ni mamako akakasirika kama vile wewe ulivyokasirika, na atakavyomapproach yake ni tofauti, itakuwa mzozo mkubwa. Bora hata umwambie mwenyewe, ukiona hauwezi kuzungumza, andika ujumbe. Watu wengine huwa wanawaogopa watu wazima. Mimi naita hiyo uoga, that's the fear. Tuma ujumbe, tuma samahani anti, zungumza kitu na hakikuniridhisha, eh? Sikupendelea mimi, hisia zangu ziliumia, alafu uachie hapo, kuliko kwenda kutafuta ma aunties, mama wao wenyewe pengine wana ugomvi wa kivyao, maana siku hizi mandugu pia wanakosana sana. Sasa kama wao wana yao, ukienda ukifika na lile unaongeza moto kwenye moto, sijui unaongeza mafuta kwenye moto. Sasa angalia yatamlepukia nani? Itakuwa kama mbona mtoto wangu namfanyia hivi, mbona yawe maneno makubwa na mengi. Bora mimi nasema ukishindwa kuzungumza, tuma ujumbe.
Khadija, tupe nafasi Mama Maliwaza.
Unajua Rashid,
Pia ni mtu mzima. Manake Khadija yasema hapana, usihusishe mamdogo, usihusishe mamako, usihusishe shangazi mwingine. Waweza kuwa wana hasira za kivyao pale.
unajua mimi husema wakati wote mkipishana, kila mtu yuko juu. Mimi huona vizuri, afadhali unyamaze, hata tafuta mtu umtumie, yatakuwa mafupi na atakuwa ameeleka. Na kila leo mtu mzima ni jaa. Kwa hivyo vyote vile utakavyoambiwa vichukulie muda, sio vipapie, kwa sababu Rashidi amenikosea hapa hapa, ni hata simpi nukta, niko pale nishamuita, namwambia Rashidi, oh, sijui nini umenifanya ukanifanya. Nikwambie hapo ndio tutafanya mambo yawe makubwa. Na mimi husema mambo kama ni haya ya kutengeza uhusiano, usiogope, wacha akaambiwe. Atakayesema hapo hapo ndio pengine utapata mtu mzima mwenye kuelewa, azidishe pia atengeze. Mimi Kamche, ukiniudhi uniudhi tu sana kabisa, na nione na kuheshimu, na sitaki kukupoteza kwa marafiki zangu, ama sitaki kukupoteza kama jirani yangu, nitakuondokea. Kwa hivyo na wewe pia ukiwa na akili, sio mimi nikiondoka mahali kama pale unichukulie ati ni madharau. Nimechukua kwa sababu naona nikikaa pale ulipo ama nikija direct pale pale unasema wakati nimekukosea hapo hapo nikufate hapo hapo, nikija nikuambie nione umesita ama umeniitikia shingo upande, sitaridhia, nitayazidisha. Kwa hivyo mimi vile nililelewa, mamangu aliniambia mtu akikuudhi na uone unamheshimu na umuone ni mkubwa wako wa kazini ama ni mtoto mdogo umemuudhi, mpe wakati, muondokee. Na kama akanipa jambo la pili, unapomuondokea mtakutana, na pale utakapomwambia uliniudhi, ama ule kama ni bosi wako pia alikuona amekuudhi, atasema kweli nilimuudhi. Na katika ile ndio tusizidishe maneno yawe makubwa, ameondoka kiadabu, kwa sababu labda ingekaa na hasira iendelee, angenijibu zaidi, tukose kuyatatua, kuwe na chuki zaidi, Rashidi. Na la pili, unapokosewa na mtu ukinyamaza, mwingine usema unaona amenyamaza, anadharau.
Yeye ndo mkosa, anadharau ama yeye ndo mkosa.
Anadharau. Unaona, na wewe umenyamaza kukinga, umejenga kuta pale, ukaziba ufa, maneno yasizidi, yasiwe makubwa. Maana pale mkikaa ukimjibiza naye ana mdomo atakujibu. Na labda akikujibu ndio tutaharibu kabisa. Kwa hivyo mimi vile nililelewa, nilipewa hilo na nikapewa la tatu. Chukua mtu msaiba wake ule unamjua kabisa na unamjua hatazidisha hatapunguza. Nenda ukaniombee ule mtoto mdogo, nilimpita kidogo kwa maneno, nenda umwambie nimemwomba msamaha, na sio namdharau kukutuma wewe. Sikutaka nende nimwambie kwa sababu nimeona miaka yake anaweza rudisha kitu pale nikiwa mimi mwenyewe. Na mimi nikimjibu ndio tutamaliza uhusiano kabisa, hatuwezi stiriana.
Tulilewa malezi yale ya zamani, si haya ya kisasa, ya kwamba unajua kisasa watu enda kizungu, nimekukosea sasa, I'm sorry, na sijaitoa katika nafsi yangu ya roho, nimeisema tu iwe I'm sorry, unaona, na labda ile sorry haina thamani.
Umeisema tu yaishe pale pale tu.
Eri ukae uchukue muda ule, atulie na uchukue muda mkae na yeye pia atakwambia, mama, pia mimi kuna siku nimekosea na wewe pia ukanyamaza, kwa hivyo niliona bado mimi uzidi kukuudhi.
Mawaidha mazuri mama,
Wamwambia, waona ukinyamaza yanakuwa mafupi, ukiongea yanakuwa marefu. Ukikaa na ule mwenye kumuudhi na muwe bado hamjamaliza zile hasira, chuki itakuwa pale pale kubwa. Heri muondokee. Unapotoka akiwa na busara atakaa afikirie kwa nini aliondoka na tulikorofishana hivi na hivi. Kwa hivyo na wewe ukiwa ni mtu mwenye kuelewa vizuri kabisa malezi yale umelelewa, utajua aliniheshimu ndiye akaondoka, sio aliondoka kwa sababu dharau.
kwa dharau.
Na unapoona mtu yoyote, mimi kazi unaweza nifanyia mengi sana, sisemi, hata watoto wangu hujua nitanyamaza tu, nitanyamaza, lakini wao hujua nimeudhika zaidi kulikoni siku yoyote.
Mawaidha mazuri.
Kwa hivyo waliona nikitamka nitafanya kitu kibaya, nikiadhibu, ndio ile unasikia mwalimu akiwa na hasira akiadhibu mtoto ambapo akiwa na hasira ufa huku hata hakuwa akitaka amuue, lakini kwa sababu ile hasira iko wapi? Iko juu. Kwa hivyo tunakwenda hizi msamaha nataka watu watuziangalie kwa urefu.
Sasa mama, mawaidha mazuri hayo. Rashid Mwamkondo, naona wewe umesema hapo huwezi tafuta mtu kupitisha ujumbe, pengine kwenda kusema kwamba mtu fulani amenikosea, Kamche amenikosea, ama bosi fulani ambaye ni mkubwa pia vile kiumri amenikosea. Umesema huwezi tafuta mtu. Hujawahi kosewa wewe siku moja ukashindwa, nitafanya nini? Nitanyamaza ama nitafyatuka ama ni unataka kutuambia hujawahi kosewa ukatafuta msaidizi? Manake pia hiyo nayo ni option.
Ndio pale nikatangulia nikasema kwanza kuna mambo mawili mtazamaji lazima tuyaweke bayana kwamba mwanadamu ameumbwa na sifa mbili. Sifa ya kwanza ni kuweza kufanya makosa kwa sababu si mkamilifu.
Ni kweli.
Sifa ya pili ni kuweza kusahau kwa sababu akili na mambo mengi kila leo. Ndiyo Kamche umeniuliza swali kwamba mimi nishawahi kosewa na nishawahi kosea, lakini wale wanaonikosea ajabu ni kwamba wao ndo wamefanya makosa, lakini kwa sababu ya ile ego, wazungu wakasema sababu ya majivuno, sababu ya ubinafsi, sababu ya kibri, mtu anasema potelea pote.
Yeah.
Lakini mimi ni tofauti na watu kama hawa. Kama alivyosema Maliwaza, malezi tuliolelewa ni tofauti. Mimi malezi ambao nimelelewa ni malezi ya heshima na taadhima, kwamba endapo utakosea mtu, ndiyo dini yetu inatuambia kwamba mimi na wewe Kamche tunapotofautiana, tunapokoseana, tusikae siku tatu bila kuweza kusuluhisha.
Isha.
Lakini sasa itategemea Kamche, je, wewe una takabur? Je, wewe unajiona wewe ndio wewe, siwezi kumfuata Rashid Mwamkondo nikamueleza, ama mimi nikajiona mimi ndio mimi kwa sababu mimi navaa vitu vya bei ghali, nina nyumba kubwa, nina kazi nzuri, siwezi muendea Kamche.
Ehe, eleza. Siwezi kuomba msamaha.
Lakini muhimu mtazamaji ni kwamba kwanza mtu mzima kama nilivyotangulia kusema ni dawa, na mama Maliwaza akaliweka vizuri kwamba mtu mzima ni jaa, kwa sababu jaa huingia vichafu na visafi. Kwa hiyo lazima pia sisi tuangalie kwamba huyu mtu mzima akili yake ni tofauti na yule mtu kijana. Na ninapomaanisha kijana, nazungumzia wale ambao wameshabalehe, wale ambao washamevunja ungo, umri wa miaka 18 kwenda juu, sawa sawa. Kwa hiyo unapokaa na mama Maliwaza, jua kwamba huyu ni mama amekuzidi umri sana. Kwa hiyo yale anayoyafuatilia kwako ama anayoyafanya kwako, pia wewe lazima uwe na makini kuweza kujua utadili naye vipi, si tu kukurupukwa. Na mimi nakubaliana sana na Khadija kwamba ndio yapo yale maswala ambayo anaweza nikaambia mtu mwingine aende kusuluhisha, lakini lile swala ambalo mimi najua nimemkosea Khadija Rajab, mimi binafsi kiungwana lazima nimfuate Khadija, tukae chini, si watu wote wajue kwamba mimi nimemkosea Khadija.
Umesema vizuri hapo Rashid Mwamkondo. Lakini kumbuka mimi swali langu ama tetesi nilizonazo hapa ni kwa wale walio na hasira. Rashidi, Mama Maliwaza na Khadija, sijui kama mshawaipatana na hawa watu wenye wana hasira. Ukimkosea yeye tayari ashapayuka, hataki kujua umdogo kwake ama umkubwa kwake. Maanake si wewe ndo unkosea, wewe ndo unkosea, kwa hivyo yeye atasema yale yake yote. Sasa mkisema kama Si vyema mtu kurudi chini ama kunyamaza pengine na kwenda kwa mtu mwingine kwenda kumwambia kwamba mtu fulani amenikosea na kama mimi ningemjibu vibaya. Kwa hivyo wewe nenda ukanielezee, ukamweleza, umwambie kwamba amenikosea na kwamba wakati mwingine asifanye hivyo. Basi sijui kama mwatarajia nini pale, manake kama mimi mtu akinikosea nianze kuteta pale pale, si ni vita vile pale. Ndio kuna wengine wapigana Mwamkondo na Khadija, nyinyi ndio hamtaki watu wapeleke jumbe kwa third party. Watu hupigana pale. Sasa Khadija, nieleze ama tueleze, mtu anapokuwa na hasira, yeye ana hasira, ukimkosea yeye tayari ashaanza kutukana, anataka kujua yule naye atachukua hatua gani ama ni vipi atakavyojieleza kwa mtu mzima aliyemkosea yeye ambaye yuko chini ya umri wake.
Kwa kweli kuna watu ambao wako na hasira, na ukichunguza sana mtu yoyote mwenye hasira nyingi ina maana kuwa ako na stress, na wakati unapokuwa na stress uko na a lot of unfinished business. Yaani kuna vitu vingi ambavyo haujadeal navyo na vinakusumbua, vinakupa msongo wa mawazo. Sasa pale pale unapokuwa umekasirishwa na kitu, kuna wale wamejizoesha tangu ni wadogo kuwa they react on the spot, pale pale ana react, na ndio utawaona ndio hawa watu ambao pale pale umemkosea, hata iwe mbele za watu, anakujibu pale pale, anakwambia hapo hujafanya vizuri. Sasa na wewe ambaye uliyemkosea, busara zako ziko wapi? Kwa sababu kuna yule atasikiliza kweli, lakini ile afya yule amemapproach na hasira, na yeye pia ataongeza hasira kwa sababu ametibuliwa, na yeye zake zitakuwa juu zaidi. Uwezekano mkubwa kutakuwa na vurugu. Sasa huyu ambaye amekosa, amezoea, wewe uliyemkosea, kama uko na busara, anapokuwa anazungumza ama anagombana, njia sahihi wewe ndio umwambie kukoseana kupo, lakini nakuomba utafute muda tu yazungumzie na uondoke sehemu ile. Usiondoke kimya, atajua ni madharau zaidi. Ama vile uko mkubwa umemdharau sana kwa kuwa ni mdogo. Mwambie katika hali hii ulionayo siwezi nikazungumza na wewe kwa sasa, tafadhali tafuta muda, tutazungumza baadaye, si kwa hali hii ya sasa ulioko, hatuwezi tukacommunicate. Na upaondoke pale na uondoke ile sehemu. Lakini ukisema mtajibizana, kutatokea ngumi. Aisee, wale watu wote wanapigana huwa hawana dhamira ya kupigana. Unajikuta wewe umemwambia mtu ana hasira zake, amechanganya kutoka nyumbani, kutoka barabarani huko, amekuja akikosana na watu, akakugeukia. Kwa hivyo hayo makosa kama hayo yapo kwa watu ambao wako na msongo wa mawazo, na katika saizi environment ambayo tunaishi, mwanzo Kenya yetu watu wengi wako na mental illness, yani wako na unfinished business, wako na stress nyingi. Kwa hivyo kumanage kwa saizi, unaona watu wanashindwa hata kujimanage wenyewe, wengine wanajiua kwa sababu ameshindwa kusema alichokosewa. Kama habari ya kuna juzi, ni juzi ama ni jana, katika kitengo cha habari fulani cha station fulani amejiua. Huenda yule mtu alikuwa ana mengi amekosewa pale kazini, lakini ile kusema kuwa wacha ninyamaze, amenyamaza kwa muda mrefu, yale makosa yakiendelea kurudiwa, kwa sababu usipotamka wewe yale makosa, mtu hatohisi kuwa alikukosea, atadhania kuwa yuko sawa. Ni watu wengi ambao wanafanya makosa bila kujua wanakosea wengine, kwa sababu wamezoea.
Hadija, acha nikukate kauli. Hadija, acha nikukate kauli.
Kate kauli nikuulize hili swali la mwisho na kwa haraka haraka. Mtu ambaye ana tabia ya kukukosea kosea kila wakati, je, utamshughulikia vipi pengine, ama ni hatua zipi zenye utazichukua wewe, na ni mkubwa wako lakini ana ile tabia, yani yeye kazi yake ana chocho zingine ambazo zinakukasirisha kasirisha tu, yeye ni wa kukosea tu watu kila mara, hususan wale ambao ni wadogo zake. Mtu kama yule Khadija, utafanyaje? Kwa kauli fupi tu.
Ukishamjua, Waswahili wanakuambia mbwa koko ukishamjua hakupi shida, atabweka pale na wewe utapita, utakwenda kwako. Kwa hivyo ina maana wewe ulan kuishi na yeye. Njia moja kuwa mzoee kuwa ndivyo alivyo na uignore atakayokuwa anazungumza, na ujitenge kando. Ukimwona ameingia, unajua hapa patakuwa na balaa, ondoka uende zako. Kama ushamuelewa, we just avoid na useme tu kumetokea, ama ujifanye unashika simu yako kando na ndio uende. Mtu akiavoidiwa sana atakaa pia yeye ajifikirie, mbona anakimbiwa, kwani kuna nini? Na ndio atapata sababu ya kuangalia ana kasoro gani aweze kujirekebisha. Kwa hivyo kama ni mkubwa na amezoea hayo, njia muhimu ni kukaa kando na yeye, ili kwa sababu wewe usijiweke stress ambazo hazina maana. Wewe mwenyewe katika maisha yako stress zako, ukiongeza na yale ya yule umeshamzoea kila siku anarusharusha maneno, inakuwa haisaidii. Cha busara ni kukaa kando.
Shukran sana Hadija. Shukran sana Hadija.
Asante.
Mama Maliwaza, kwa kauli yako ya mwisho fupi tu, huyu ni wa kukosea tu, yani yeye amezoea, kama hata mkosea Kamche, wenda kosea rika mwingine wa Kamche ama mguse hapo Mwamkondo, yani yeye ana ugomvi tu na watoto wadogo kila wakati. Wewe kama mtu mzima na mimi kama mtoto, je, nitafanya vipi basi katika ile hali?
Kamche, nikikwambia kwa haraka, kwa ufupi, kama amezoea ndio ikawa iko ile asutwe, muiteni nyote mwenye makosa, mkalisheni pale, mama tunakuheshimu, lakini tukaona wewe huwafanya kusudi, huwa ufanyi kuudhi ati maneno ya kidogo tuumbane msamaha. Jana ulimkosea Rashidi, leo umenikosea mimi, umemkosea Kamche, umemkosea Kadzo, umemkosea Beni, umemkosea Fadhili. Mama, ni nini mbaya? Tuambie, sisi ni watoto wako, tuweza kukusaidia, tukusaidie na hili jambo turekebishe, maana wewe ni mama yetu na tunakupenda, ndio ukatuona hapa, sio uone tunakupenda tena tunakudharau utukasirikia manini. Na ni jambo lizuri ukitoa maneno kama yale Kamche, mtakaa pale na mtasuluhisha.
Shukran sana.
Msamaha ni muhimu.
Haya basi, kauli hizo zintolewa na watu wazima hapa. Mimi na Rashid Mwamkondo, kama tutashindwa na kujizuia, basi tutapambana na hali ilivyo, hususan mimi. Kama utakuwa nikosea kila siku, basi nafikiri wakati mmoja utasema Kamche ni mbaya, lakini si ubaya, ni kwa sababu kama umenikosea mi pia nami nina haki ya kujibu. Lakini kama tunavyosema, kama anavyosema mwenzangu Kadzo, sisi kazi hapa ni kukutoa taka tu masikio. Umesikia mawaidha ya Bi Khadija Rajab, umesikia mawaidha ya Mama Maliwaza. Mwamkondo pia naye alijawa na hekima, mdogo lakini ana hekima kweli, umesikia naye kauli zake. Lakini hapa nikichukua tu jumbe mbili, Idi Halfan anasema mimi niliwahi kukosewa kazini, mkubwa nilimwomba msamaha alikataa, akasema maishani mwake hajui neno msamaha. Sasa sijui kama watu wazima hao pia nao tutaweka fungu gani, lakini nakamilisha. Mtazamaji usiende mbali, hii ni Kudzacha. Ninaporudi nitakuwa naye mbunge wa Gatundu Kaskazini Ann Kibe ambaye atakuwa anatuelezea sera zake. Kumbuka saizi ni ule mkondo wa kwanza ndio mkoko na kama ua katika kampeni za siasa mwaka 2022. Usiende mbali.